Uislamu ni dini ya amani na utulivu nyanja zote, kona zote, na hiya tusiasia. Katika upande wa kisiasa Uislamu umekamilika, una mafundisho yake yaliyokamilika. Wasione utulivu ambao waliokuwa nao Waislamu na baadhi ya Watanzania katika hizi vurugu zao. Na Muislamu katika jambo kama hili akitangaziwa kwamba jambo hili tuingie babani pale mbele kuna pepo, hatobaki Muislamu yeyote nyumbani. Na Bwana Kitime mziki huu hauwezi. Wao hapa ni chuki ya udini, hasatan toka ameingia madarakani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia. Chuki zilianza kule katika hijabu yake, walianza kuinyanyasa. Si kama haya hayatugusi katika upande wa kiimani, na yatugusa vizuri sana. Bwana Kitime akishughulisha jamii ya Kitanzania katika haya, asije akajuta kwa yale ambayo Waislamu tuamua kujipanga na kuambizana. Tuna mambo mengi kama vile yashawahi kuzungumzwa Waislamu, tuna haki zetu nyingi, lakini huwa tunasikiliza viongozi wetu kwamba tuyaendee haya mambo katika utaratibu gani. Tuna suala la mahakama ya kadhi, tuna masuala ya OIC, na serikali ya CCM ishaingiza katika mwaka 2005 katika nini ilani yao pale kwamba wako tayari kuyashughulikia yale, lakini toka kundi likaa pale nini kundi ya maaskofu Katoliki, na kuna gazeti la Tanzania Daima likamwambia rais wa awamu ya 4 mzee wetu mzee Jakaya Kikwete, ukiwapa mahakama ya kadhi damu itamwagika. Sasa haya yanayotokea, damu inamwagika, ukiwapa mahakama ya kadhi damu itamwagika. Anaambiwa rais kipindi kile na viongozi hawa wa dini. Iwapo kama wangezungumza wa viongozi wa Kiislamu kwamba iwapo nyinyi mnaendelea kuwapa makanisa fedha hizi, damu sasa itamwagika, hawa wangekuwa vipi? Uamsho walikuwa wanatoa maoni yao kipindi kile cha katiba, wakakamatwa, wakafunguliwa kesi ya ugaidi, wamekaa miaka 9 kizuizini. Sasa ifike mzee Kitime afike achunguze kauli zake hii. Si maelekezo kwa kumalizia, maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni Qur'ani, hudan linnas, ni mwongozo kwa watu wote, awe ni Muislamu asiwe Muislamu, lakini mwongozo wake ni Qur'ani. Inatuambia injaakum fasikum binabai fatabayanu, mtu yeyote mwovu, Kitime ni mwovu kwa serikali ya Tanzania. Mwovu yoyote anapokujieni na jambo lolote, binabai, kwa jambo la aina yoyote, fatabaya, lichunguzeni. Tunaiomba serikali na mamlaka yake wamchunguze Bwana Kitime, wamchunguze Bwana Kitime. Sisi tena muda jua letu wala asri tumeshazama, tunaangalia kizazi kule,